Pamoja na mwana waitu kwa uni ni mwibange. La mwisho, Your Excellency, sababu nimeona watu wa media wamekuja hapa. Nataka niseme mawili matatu ndio dunia pia iweze kutusikia. Niseme kwamba this week on Monday, rais wa nchi yetu ya Kenya alitembea kule Kitui wakati wa Mashujaa Day. Na tulikisikia akitaka kuchekelea jamii ya Wakamba. Na si mara ya kwanza. Hapo juzi alikuwa amesema sisi ni watu wa ndengu na sisi tukanyamaza. Tena siku ya Mashujaa Day tumesikia rais akitamka yeye mwenyewe ati Akamba sisi ni watu wa Bomwe na Wayetwa. Tunataka tumjibu tukiwa hapa Katangi kwamba hiyo ni ukweli. Sisi ni watu wa Bomwe na Wayetwa. Na Bomwe na Wayetwa ina maana yake. Tunamaanisha hivi, tuko nyuma ya Kalonzo na kura yetu hatumpatii, tunapatia Kalonzo. Hiyo ndio Bomwe na Wayegara. Kwa hivyo apate kujua nini hiyo maneno. Tulimsikia pia tena akisema ati Akamba hivi tuinjangendu ati masikini jeuri. Hiyo si ni kutuchekelea? Tunataka kumwambia masikini waliisha Ukambani. Sisi tuko tunalima, tuko na ng'ombe, tumesomesha watoto. Tuko na watoto wetu wamekuwa madaktari, mainjinia. Ibinda yako yetu wa masikini jeuri imepitwa na wakati. Si ndio hiyo? Alafu nimwambie hivi, sisi tunalipa ushuru kama vile watu wengine Kenya wanalipa ushuru. Kwa hivyo hii maneno ya maendeleo si kitu ya kupembelezana. Sisi tunalipa ushuru kama watu wale wengine and we deserve to get development. Na niseme hivi, sababu alisema within 2 weeks atatembea tena Ukambani. Nilisikia MC ulipeana ile message ya Kamutoto, mambo ya SHA, mara mambo ya nyota, hiyo ni sawa sawa na tunashukuru haya. Lakini pia si kusikia akikutuma kukuambia kama tuko na haja ya barabara ya kutoka Katangi Ikombe to Matuu. Si namna hiyo? Sababu kaunti imechukua barabara ya kutoka Katangi Kenyatta to Kithimani. Tunataka rais akitembea Ukambani akuja ongea maneno ya barabara ya kutoka Katangi Ikombe kwenda Matuu atuwekee lami. Sababu sisi tunalipa ushuru na tunafaa kuletewa maendeleo katika area yetu ya Yatta. Si ndio hiyo? Ndiyo ndio bikabau. Au tibasio? So now it is my pleasure to invite one and the only one, the Deputy Governor of Machakos, Mheshimiwa Francis wa Kilonzo. Karibu sana, Your Excellency. Thank you.
Mbaitũ mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ.